Maana kama unatumia vitunguu maji kama ni vya kati unaweka vitatu mpaka vitano, vile vidogo vidogo, ila ukikosa, ukipata vile vikubwa vyako unaweka viwili, navyo unavitwanga. Kwa kuwa vitunguu maji havijapatikana, tutatumia hivi vitunguu saumu, navyo tunavitwanga humu humu. Baada ya kutwanga, tunamiminia tena humu kwenye ndoo yetu. Kama una uwezo wa kuvitwanga vyote kwa pamoja na vikalainika sawa, lakini vizuri zaidi inapendeza kama utatwanga kimoja kimoja ili kiwe kinalainika vizuri. Hapo tumeweka michanganyiko mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Mitatu, eh?
Ndio.
Baada ya hapo tunatakiwa tuwe na maji, tunamiminia humu kwenye ndoo yetu. Tunachukulia kwamba hiyo ni ndoo ya lita 10, si ndio?
Ndio.
Kisha miminia humo, tunaweka pilipili. Hii pilipili hatuitwangi kwa sababu tayari ni ya nini? Ni ya unga.
Ya unga.
Ila kama ukikosa ya unga, ukipata ile pilipili kichaa ambayo bado haijatwanga, unaitwanga nayo unaiweka humu kwenye hii ndoo yetu, eh. Tukishaiweka humu hiyo pilipili, tunamwagia maji. Tukishamwagia maji, hiyo dawa inaendelea kufanya nini? Kujichanganya. Unaweza ukaikoroga koroga kidogo ili ipate nini? Mchanganyiko. Baada ya hapo tunaifunika vizuri. Kama una mfuniko unafunika, au hata kama kinguo, unaenda kuitunza sehemu nzuri na hifadhi ambayo sehemu hiyo watoto hawapitipiti. Baada ya hapo, ukishaitunza hiyo sehemu inakaa ndani ya masaa 24. Saa hizi ni saa ngapi? Saa 4. Na maana mpaka kesho saa 4 inakuwa tayari ni nini? Ni dawa inafaa kwa ajili ya kwenda kuweka shambani. Ina matumizi mawili. Kama unahitaji kama ni dawa ya kwenda kupeleka shambani, tunaweka mafuta. Umeelewana eh? Tunaweka mafuta, tulisema kijiko kimoja au vijiko viwili. Kwa hiyo ikifika ile asubuhi sasa ndo unataka kwenda kuipeleka shambani, ina maana utakuta tayari dawa imeshafanya nini? Imeshajichanganya. Tunaichuja, tunaweka kwenye pampu yetu. Alafu tunachukua yale mafuta, kama ni kijiko kimoja au vijiko viwili, tunaweka mle kwenye hiyo dawa. Tunaweka mafuta kwa sababu gani? Tunaweka mafuta, unaweza ukapuliza dawa saizi, umeondoka huku nyuma nusu saa, mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Yale mafuta yanasaidia, yanabaki kwenye majani, kama ni kwenye maharage au kwenye viazi au chainizi, mboga mboga, hayawezi ile dawa haiwezi kufanya nini? Ikaondoka, kwa sababu tumeweka nini? Mafuta. Kwa hiyo haiwezi kufanya nini? Ikayeyuka. Ila kwa ajili tu ukasema labda nahitaji kwa ajili ya kuwapa kuku, tulisema pia ni dawa kwa ajili ya kuku, huweki mafuta, unawaonyesha hivyo hivyo, unaweza kuwanywesha kama wana mabaka mabaka humu unawapaka, kama kwenye kwato ng'ombe tulisema jana na mbuzi unaweza ukawapaka, ila kama ni kwa ajili ya kwenda shambani unatakiwa lazima uweke nini? Mafuta. Unaweka maji lita 10, lakini inalingana na ukubwa wa shamba moja au heka 2. Huu utupa au mwarobaini unatakiwa utwange kilo hizi kilo 2. Kama ni heka moja unatakiwa utwange kilo hii, ni kama heka 2 unatakiwa tena utwange kilo hizi mbili, kulingana na heka zako za shamba zilivyo, ndivyo kiasi kinavyofanya nini, kinavyoongezeka. Swaumu au kitunguu maji au pilipili, mdudu yoyote hawezi kusogelea. Hii ina asili ya kuwasha, pilipili inawasha, ina maana mdudu akisogea pale, ikimpanda tu kwenye kava lake la juu hawezi kusogea.
Acha bibi, acha. Njoo.
Na akisikia yani mdudu akisikia tu ile harufu ya pilipili, hii ya pilipili ndio maana anasema pilipili kichaa ni kali.
Njoo.
Ina maana akisikia ile harufu anajua pale ile sehemu sio sehemu nini? Sio sehemu salama. Kwa hiyo huwezi kukuta kusema umelima labda chainizi zako wadudu wakadonoa donoa, hawawezi wakasogea kulingana na mchanganyo wa hii dawa. Aloe vera kama tunavyojua ni kali. Wewe mwenyewe ukilamba tu kidogo mdomoni unaona ladha yake. Kwa hiyo hata mdudu ni vile vile hawezi akasogelea.
Tunaenda kwenye swala la mbolea. Mbolea tutachukulia labda hii ndo kilo 45 au 50. Tutachukua na kamba yetu, ingawa hii haitakiwi. Tutachukua na mti wetu, ndio huu ndo mti.
Tutaifunga vizuri mbolea yetu. Tumia maji kwa kilo 45 mpaka 50, tunatumia maji lita 200 au ndoo kubwa 10 za maji, zile lita 20, ndoo 10. Labda haya ni maji au hili ndo pipa letu, tutachukua tutafunga, tutaiweka hivi, itaelea.
Yaani na maana huu mti unakuwa huko juu ya pipa. Hiyo ndio inaelea
Itaelea, isigote chini.
Okay.
Haigusi maji.
Itakuwa inagusa maji lakini isiguse chini. Kwa kila baada ya siku 2, kwa siku 3 mpaka siku 5 tutakuwa tunaenda tunakoroga yale maji kwenye mbolea. Ina maana mfuko tutakuwa tunakoroga tunakoroga mpaka siku 21 mpaka 30. Mbolea na
Maharage, nini hiyo hapo, sijui figi na nini tunasema nini, njegele na kadhalika.
mboga mboga,
Sasa pale tunapomaanisha kwamba hiyo ina maana ukiweka hivi hivi, kwa mfano tumesema lita 200 bila kupunguza yale makali, maana makali yale pale ukiweka hivyo hivyo yale nani ile jamii ya nani ya mbegu hizo hapo inaweza ikaharibika. Sasa tunafanyaje? Kwa mfano zile lita 200 tumeshazichanganya hapa, tumepata imechujwa vizuri kulingana tulivyofanya mfumo huo. Unatakiwa sasa utafute uchukue tena lita 200 ujumlishe na ile dawa uliyoipata ndio upeleke kwenye zao hilo hapo. Jamaa, tumesikilizana? Hicho kitendo unacho
Hapa ulisema hujaelewa.
Nilikuwa hapo sijaelewa. Maana hapo inakuwa lolote. Au yenyewe ni mbolea kama mbolea.
Hapana, ni mbolea na maji tu. 21 mpaka 30.
Siku 21 mpaka 30.
Na mimi swali.
Na vipimo, si ndio? Kwa namna yake, si ndio? Ambao sisi tulielekezana kwamba kwa pipa moja unatakiwa uweke lita ngapi? 200, ambapo ndoo za lita 20 10, si ndio? Ili uweze ukatengeneza nani yako. Sasa wewe umeeleza kwamba ukasema kwamba eneo langu ni dogo. Sasa hapo unatakiwa ucheze na makadirio, sawa, kulingana na eneo lako. Cheza ile
Na shamba langu la mahindi naweza nikapulizia mbolea?
Unapulizia.
Ndio unatakiwa utwange huo utupa, kama sio utupa una mwarobaini utwange huo mwarobaini. Sawa? Kilo moja, ifike kilo moja. Sawa? Kwenye maji lita 10. Sawa jamani? Kwa hiyo ni dawa ambayo unaweza ukatengeneza kwenye mazingira ya kwetu. Kwa sisi ambao tunafuga zile kuku za kienyeji, hatutaki tutumie madawa. Unajua changamoto kubwa, mtu alisema tunazilazimisha kuku za kienyeji ziwe kama za kisasa. Naelewana? Yaani yale madawa tunayowapa ya dukani yale tunawalazimisha nao wawe kama wa kisasa. Sasa maumbile yaliyoumbiwa kukua kienyeji, yeye hajaumbiwa kukua haraka kukimbia kama kuku wa kisasa. Yeye ameumbiwa ataenda taratibu, na ndio maana nyama yake ni tamu kuliko ya wa kisasa. Sawa jamani? Kwa hiyo kama umeamua kufuga kiasili, basi dawa ni hizi. Wape kuku wako mara kwa mara. Sawa? Uzuri wa hii unawekea tu ni kwenye maji, wanaendelea kunywa. Hautasikia kuku wako amepigwa na magonjwa. Ninasema kwa sababu mimi mwenyewe ninafuga. Sawa? Mimi mwenyewe ninafuga na ndio ninayotumia. Sawa jamani? Tumeelewana kwenye hili la dawa, si ndio?
Labda nikurudishe nyuma kidogo.
Naam.
40. Mwarobaini utupa unaweza ukazitenganisha au unaweza kuchanganya kwa pamoja.
Mwarobaini kama hakuna utupa utatumia mwarobaini. Kama hakuna mwarobaini utatumia utupa. Usizichanganye.
Swali langu ni kwamba ujazo wa hiyo ndoo ya lita 20 ukichukua samadi ya nguruwe iliyooza ukiweka mle na hisi inakuwa ni nyingi.
Sawa.
Ukichukua hii ya ng'ombe na ujazo imeoza sawa, lakini inakuwa ina mabonge bonge fulani. Unafanyaje?
Tunapozungumzia mbolea za kilimo hai zilizopitishwa duniani, Afrika na Tanzania ambayo tunaitumia, ni zote mbolea za ndege na wanyama, lakini katika zote hizo Tunayoitumia ni samadi kinyesi cha ng'ombe tu. Samadi kinyesi cha ng'ombe. Hizi zingine zote zipo, lakini inayofundishwa na ambayo tunatakiwa kuitumia mashambani kwetu ni kinyesi cha ng'ombe. Samadi kinyesi cha nini?
Cha ng'ombe.
Sio kuku, sio nguruwe, sio nini. Sawa? Hiyo ndio iliyokubaliwa. Ni sawa tunaposema dapu, keni, yulea kwenye mazao fulani, si ndio? Lakini unasema kwamba iliyokubaliwa ni dapu, si ndio?
Ndio.
Kwenye zao fulani ni nini?
Dapu.
Ni dapu. Zingine zitafanya kazi, lakini dapu itafanya nini? Ni namba moja. Sawa?
Ndio.
Kwa hata kwenye hii tunayo ipromote na kufundisha iliyopitishwa ni samadi kinyesi cha ng'ombe, ile mbolea iliyooza. Sawa? Nilifundisha jana, tumefundisha jana, tumeelekeza ni kinyesi cha ng'ombe pekee. Ni kwa nini kinyesi cha ng'ombe pekee kimechaguliwa kama samadi ambayo imepitishwa? Ni kwa sababu yani kinyesi cha ng'ombe ndicho ambacho kina uwezo mkubwa wa kustahimili kwenye ardhi na kurutubisha ardhi kwa muda mrefu kuliko mbolea zingine za wanyama wengine. Kwa mfano kuku, si ndio? Nguruwe zile pale, sawa, zinafanya kazi lakini hazidumu chini, sawa, zinaisha mapema. Unaona jamani? Si tumeona? Kwa hiyo kinyesi cha ng'ombe samadi, nyinyi shuhuda zaidi. Unapoongeza inazidi kuenda zaidi. Lakini hizi zingine hizi tutumie lugha kwamba ni moto wa mabua. Sawa? Wakati unamwagia maji yako ile mbolea yako kile kipimo cha robo eka kwa kila shina, si ndio? Uwe tayari umeshakifanyia pembeni, weka maji yako mle na pampu yako, si ndio? Mimina, alafu weka kwa mkono uone hivi yanakuwaje, si ndio? Kumbe nitachukua sasa pampu yangu nitakuwa, si ndio? Na mwaga sasa sha haya maji yanafanana na ile, hii ni robo imetosha. Sha, si ndio? Tumeona jamani? Wakati mwingine tulisema unaweza ukapiga kwenye majani kwa sababu mmea unakula chakula kupitia mizizi na nini? Na majani.
Naishi kijiji cha Chanji, mtaa wa Bondeni, mkoa wa Rukwa. Kwa kweli elimu hii nimefurahishwa nayo. Tulikuwa tunalima bila kujitambua. Hii elimu kwa mwenye kuelewa inaweza ikatuinua, maana unaweza ukalima padogo lakini ukapatunza ukapata mavuno mengi.
Mimi kwa jina naitwa Godfrey George Kansapa, ni mkazi wa Chanji, pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawami wa Chanji. Mafunzo nimeyapokea vizuri na mafunzo yanatusaidia katika utendaji.
Nalima nini kwani nakulaga kwako? Hebu sikiliza.
Mimi nimenufaika kwa sababu na maeneo makubwa tu, na hii haya niliyoyapata nitakwenda kuyafanyia kazi nipate
Hebu nielewe. Hapa
mavuno zaidi.
nielewe kitu hiki.
Kwa sababu mimi nimepata elimu ya kilimo hai na pia kama kiongozi nitakwenda kuwaelimisha watu wangu kuhusu elimu hii kwa sababu ina manufaa.
Na hilo neno kuelimisha hukujui? Kunielimisha, ni elimisha pale unapoona sio inavyopaswa. Hujui na hilo? Yao nani wasikie
Okay. Ina manufaa. Wito wangu endelee kutoa mafunzo zaidi na hasa kwa maeneo ya vijijini.
Wewe hujaongea ba? Sogea. Jana ulikuwa.
Okay.